Habari habari guys, kuna hii story ilitokea Japan. Okay, kuna huyu kaka anaitwa Daiki, nitasema D, ilimtokea yeye na rafiki zake. Anasema yeye alizaliwa Japan, mama yake alikuwa Mjapan, baba yake alikuwa ni Marekani, mwanajeshi wa Kimarekani ambao walitumwa Japan. Walikuwa wana kambi kabisa ya wanajeshi waliotoka Marekani kule, kambi kubwa tu. Mwisho wa siku baba yake akajikuta ameingia kwenye mahusiano na mama yake, wakaanzisha familia. Yaani walikuwa wanaishi kwenye hiyo kambi miaka mingi, na kambi hiyo ilikuwa mpaka ina shule, ina hospitali na kila kitu. D anasema alivyomaliza high school, vijana wengi kama yeye walivyomaliza high school pale kambini, wengi walirudi Marekani kuendelea na college, na yeye alikuwa mmoja wa wale watu waliorudi Marekani kuendelea na college. Wachache walibaki Japan, hawakuja Marekani. So anasema alikuwa holidays mara nyingi walikuwa wanarudi Japan kwa sababu mzazi wake mmoja alikuwa Mjapanese, mwingine Marekani. Kwa hiyo college alikuwa Marekani, akiwa holiday anarudi Japan. Sasa anasema kuna holiday moja walirudi Japan na mdogo wake wa kike na mama yao na baba yake. Kawa wanakaa, kuna mji unaitwa Sagamihara. Hiyo town inasifika kwa kuwa ina natural beauties, ina lakes, ina rivers, ina mountains, yani ina parks. Kwa hiyo watu wanaenda hiyo town kwa ajili tu ya kuangalia vivutio vya ile sehemu. So anasema ana rafiki zake ambao walikuwa wanakaa Japan, so mara nyingi akirudi huwa ana hang out nao. Ana rafiki yake alikuwa na gari ya miaka ya 90 inaitwa Nissan Silvia, gari ya zamani, walikuwa ndo wanaendesha. Jioni wanapenda kuzunguka, wanaenda maeneo tofauti tofauti. Anasema walikuwa wanatafuta wanawake tu wa Kijapan waweze kuwachokoza, labda watongoze au nini. Anasema ni ndo kazi walikuwa wanafanya jioni. Hiyo siku ilikuwa ni kama siku zingine tu, rafiki yake kampitia, walikuwa rafiki zake wawili wakampitia na yeye akawa watatu, wakaingia kwenye gari. Sasa anasema huyo rafiki yake alikuwa anapenda kufanya mambo, kufanya drifting. Watu wanaoendesha magari wanajua drifting. Yule rafiki yake akasuggest akasema, leo nataka nikafanye drifting, tuendeni sehemu kwenye eneo kubwa. Wakawa wamediscuss, wakasema kuna park inaitwa Asamizo. Wakawa wameenda kwenye hiyo park. Walipofika pale wakawa wameshuka, mnaweza kuona hiyo park inafanana hivyo. Wakashuka, akabaki yule rafiki yao mmoja anafanya drifting anayotaka yeye. Kwa hiyo wenyewe wakawa wamesimama wanamsubiria. Sasa D anasema yeye akatoa paketi ya sigara akaanza kuvuta sigara pale kwenye ile park. Simu yake ilikuwa kwenye mfuko wa suruali yake. Simu yake ikaanza kuita. Akaitoa mfukoni, akaangalia, akaona ni unknown number, ile namba wanasema private number. Sasa akanajiuliza, nani wewe ananipigia na hii restricted number? Alipopokea sauti kama inakwama, kuna static fulani hivi. Baadaye akasikia sauti kama ya msichana. Yeye akasema moshi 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 moshi, ni kama hello hello. Aliposikia sauti ya msichana akahisi, kwa sababu alikuwa haexpect kupata simu ya mwanamke yoyote, akahisi ni mdogo wake. Hello, akajua huyu sio mdogo wake, sio sauti ya mdogo wake. Akahisi labda ni rafiki wa mdogo wake anamtafuta mdogo wake, so akaamua kutumia namba yake ili ampate. So yeye akawa tu amemjibu akasema, unamtafuta mdogo wangu fulani, hebu piga simu ya nyumbani, mimi nimetoka nyumbani, piga simu ya nyumbani utampata. Akakata simu, akaweka simu mfukoni, akaendelea kuvuta sigara. Anasema baada kama dakika 10 simu ikaita tena, akakuta ni ile ile restricted number, akapokea. Kabla hajaongea kitu, alikuwa anataka kumwambia tena yule mtu kwamba nimekuambia piga nyumbani, yule mtu akawa amekata. Kakaa tena dakika chache, simu ikaita tena, akawa amepokea. Yule binti kule akawa anasema hello, anasema tu moshi moshi moshi. D anamwambia nimekwambia kama unamtafuta mdogo wangu piga nyumbani. Yule akamwambia mimi simtafuti mdogo wako, nakutafuta wewe. Akasema unanitafuta mimi, mbona mimi sikufahamu? Akasema anyways, kwani unafanya nini sasa hivi usiku huu kwenye park? Hii akashangaa, mbona sijakwambia kama niko kwenye park? Yaani sijaongea na wewe kitu chochote kwamba niko wapi. So akamuuliza mbona sijakwambia, sijaongea kama niko kwenye park, wewe umejuaje kama niko kwenye park? Basi yule binti kwenye simu akasema nilisikia kama vile umesema uko kwenye park. Akamwambia hapana, mimi siko kwenye park.
Aliposema siko kwenye park, yule sauti kule, yule binti akawa anacheka, akacheka. Yule msichana akawa anamuuliza tu maswali. Huyu kaka akamwambia unataka nini? Akawa tu anamuuliza maswali, mimi nakuona, niko hapa nakuona. Akasema unaniona kivipi? Akasema mimi nipo ulipo nakuona umevaa shati ya grey. Akaanza kushangaa, nimevaa shati ya grey? Umejuaje? Akamwambia kwa sababu nakuona huko na hao rafiki zako na mmoja anaendesha hiyo gari. Sasa kuna rafiki yake pembeni, nitasema anaitwa Ara. Huyo Ara akawa anashangaa, he, huyo Ara naye akawa anasikia hizo phone conversations. D akawa amekata simu, akawa anamuuliza vipi, mbona huyo mtu ni nani? Afu inakuwaje anasema anakuona hapa, najua ulipo, ni nani? D akawa hana jibu, anasema mimi sijui, ni namba inanipigia, sijui, namba haionekani, ni restricted number, lakini huyu mtu anasema ananiona. Akapiga tena, alipopiga tena Ara sasa akawa amechukua hiyo simu, akawa amechukua simu akaanza kuongea na huyo mtu sasa. Anamwambia hey, wewe ni nani, uko wapi? Anamwambia mimi nipo kwenye hii huku kuna miti miti kule, ndo akawa anamuelekeza nipo huko. Umevaaje? Akamuelekeza nimevaa nguo ya hivi. Akawa anamuuliza maswali, umevaa nguo ya ndani, umevaa nguo gani ya ndani? So yule binti kule akawa amekata simu. Alivyokata simu sasa, huyu Ara akawa amesema nimemuuliza maswali ambayo yamemuudhi, ndio maana amekata simu, so hata kusumbua tena. Akampa simu akaweka. Wakajua sasa hizo simu zitakuwa zimefika mwisho. Sasa yule rafiki yao nitasema Jay aliokuwa anafanya drifting akastop, akawaambia oya, mimi nimechoka hapa, tuendeni kwenye park nyingine. Kwa hiyo wakapanda hiyo gari wakaenda kwenye park nyingine. Simu tena ikaanza kulia, simu akapokea, akamwambia unataka nini? Mdogo wangu na marafiki zake wote ninawafahamu sauti zao, wewe mbona sikufahamu? Yule mtu akamwambia mimi sijakwambia kama ninamfahamu mdogo wako, mimi nimekupigia wewe. Akamwambia sasa unataka nini? Akasema mbona mmeondoka kabla mimi sijawafikia, au ulikuwa hutaki kuniona? Kwani ile park ya kwanza mliokuwepo ilikuwa na shida gani mpaka mmekuja kwenye park nyingine? Sasa huyo kaka anashangaa, huyu amejuaje kama sisi tupo kwenye park nyingine na hata sijamwambia? Akamwambia kwani wewe ni nani, unataka nini, kwa nini unajua location niliyopo? Akamwambia mimi najua, na hapa niko njiani nakuja kuwafikia hapo, naomba mnisubiri, msiondoke, mnisubiri. Wakawa wanashangaa, huyu mtu inakueje? Binti akamwambia uko na rafiki yako amevaa hivi, na uko na rafiki yako mwingine huyu anaendesha gari hii na amevaa hivi. Akawa describe wote. Sasa alivyo describe wote wakaanza kushangaa. Hata yule aliokuwa anaendesha gari naye alikuwa amestop. Wote wakawa wamesimama wanasikiliza hiyo simu. Wakawa wanasema huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni nani? Mwanamke akawa hasemi. Wakamuuliza kwani umekaa wapi? Akasema niko kwa huku nyuma. Yeye akageuka kumwangalia lakini hakuona kitu. Ila anasemaje, alikuwa anahisi kabisa kama vile kuna mtu anawaangalia somewhere. Yani anasema nywele alikuwa zinasimama, nywele za kwenye mwili wake, tunasema nini, vinyweleo vikawa vinasimama, yani anahisi kama kuna mtu anawaangalia lakini hawamuoni ni nani. Wakamuuliza unakuja kutoka wapi? Akasema niko nakuja, nakuja, nafika hapo sasa hivi. Kwenye simu akawa anasikia kama kuna upepo mkubwa. Sasa walivyokuwa wanageuka kuangalia kule nyuma, wakaona kuna kama kimbunga kinakuja kwa kasi, kimepanda juu, kinakuja direction waliopo.